Watu walishikilia kusema kuwa familia yetu ilikuwa na bahati, kwani ilikuwa familia ya Kikristo. Baba alitamani familia hiyo iwe kielelezo cha kuigwa. Yaelekea watu walishaitambua dhamira yake hiyo, au pengine yenyewe ilishaanza kutekelezeka. Sote tulikuwa wanne, watoto wanne, wote wasichana. Mimi ndiye niliyekuwa kifungua mimba. Aliyenifuatia ni Roslyn, naye akafuatwa na Jacqueline. Kitinda mimba alikuwa Redempta. Kati yangu na mnuna wangu Roslyn palikuwa na tofauti ya miaka 3. Kati ya Roslyn na Jacqueline palikuwepo na tofauti ya mwaka mmoja. Siku moja nilimdadisi mama kuhusu tofauti hiyo ya miaka kati yangu na Roslyn. Nilikuwa mtoto mdogo siku hizo. Mama alibabaisha tu. Siyakumbuki maelezo yake sawasawa. Ila alibabatiza kitu kama yalikuwa matokeo ya mapenzi ya Mungu. Lakini sikuacha kushangaa yalikokuwa mapenzi hayo wakati wadogo zangu walipozaliwa. Labda mapenzi ya Mungu yalikuwa ya aina mbalimbali. Nilishawishika kumuuliza baba, lakini nilishindwa kwa sababu alikuwa mkali sana. Hakupenda maswali ambayo hayakuwa na maana. Alisema kuwa watoto wa familia ya Kikristo hawakuwa na budi kuuliza maswali yenye mwelekeo wa Kikristo. Siku hizo ilikuwa vigumu kujua ni maswali yapi yaliyokuwa na mwelekeo huo. Yaelekea mama naye hakuyajua maswali hayo. Haikosi tungeyajua siku moja. Siku hiyo tungekuwa na uhuru zaidi. Naikumbuka siku moja jioni. Nilishatoka kucheza na watoto wa jirani. Siku hiyo nilikuwa na fursa nzuri ya kucheza. Kwa kuwa baba alichelewa kanisani na wazee wa kanisa. Angerudi nyumbani jioni tu, kisha tungeanza masomo ya Biblia. Mama alikuwa ameketia kiti cha kukunja. Roslyn alikuwa akicheza-cheza karibu na mama. Alikuwa na umri wa miaka 5. Jacqueline hakuwepo. Alikuwa pamoja. Oh, we have a guest here. Aka safari aunt. Alikuwa pamoja na Yaya ingawa sikujua walikokuwa. Hawakunihusu wakati huo. Mama alikuwa akifumafuma fulana. Umekuwa wapi wakati huo? Umekuwa wapi wakati wote huo? Aliuliza mama. Nilikuwa nacheza. Ukicheza na nani? Ooh, safari ant. Stop crawling. Shoo. Ukicheza na nani? Na Alice na Peter. Hao watoto wa jirani? Ndiyo mama. Nani alikupa ruhusa? Sikupewa ruhusa na mtu. Nitajamwambia babako. Kuna ubaya gani mama kucheza? Kucheza si kubaya, lakini amekukataza baba yako kucheza na watoto hao. Wana nini mama? Tabia zao si nzuri. Zina nini hizo tabia mama? Wale si watoto wa Kikristo. Lakini mbona hawana lolote mama? Huwezi ukajua, utajatambua ukikua. Hivi mama, napaswa kucheza na kina nani? Watoto wa familia za Kikristo. Ni familia zipi hizo? Za watoto wanaofuata mafundisho ya Biblia.
Lakini hatuchezi michezo hiyo ya Biblia sisi. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Si Alice na Peter wanakwenda Sunday kila Jumapili? Hata leo walikuwepo kanisani. Ndiyo, lakini familia yao siyo ya Kikristo. Sikuielewa dhamira ya mama. Wakati huo nisingeelewa. Siku hiyo jioni baba alinipiga sana. Alinikemea na kunisuta kwa kucheza na watoto wa jirani. Alinifokea. Nani kakuruhusu kucheza nao? Nilijikunyatia karibu na alipoketi mama akichambua mchele. Nilitamani anisaidie, lakini aliendelea kuinamia ile sinia ya mchele. Baba alinikondolea. Baba alinikodolea macho mekundu ya kuogofya huku mishipa ya uso imemvimba. Kuna shipa moja kubwa lililotokeza kwa uwazi kwenye kipaji chake. Nilimwangalia kwa hofu. Moyo ulikuwa ukinipiga kwa pupa. Nilitamani kumjibu lakini hofu ilinitambaa mwili mzima na ulimi ukawa mzito. Alirudia swali lake na hofu niliyokuwa nayo iliniziba kauli. Aliniburuta kwa mguu wake wa kulia kwa nguvu. Sikutarajia kitendo cha aina hiyo. Yaelekea hata mama hakukitarajia. Kishindo cha kuburutwa kwangu kiliiangusha ile sinia ya mchele. Mchele ukimwagika unazoleka kweli? Alinicharaza kwa mshipi. Nililia kwa sauti lakini haikusaidia. Aliendelea kunipiga. Wadogo zangu walianza kulia. Vilio vilikuwa vya kupokezana siku hiyo. Mama alishindwa kutusaidia. Aliketi akamwangalia baba, aliyekuwa akifokafoka kwa hasira aliyokuwa nayo. Hatimaye aliniachia na kuniamuru niache kulia. Mwili mzima ulikuwa ukinipekecha kwa vichomi vya maumivu. Lakini nilihofu mcharazo mwingine wa ule mshipi. Niliacha kulia kwa sauti. Nikabakia kusinasina tu. Wadogo zangu waliacha kulia nao. Yaelekea waliuelewa ujumbe wa maneno ya baba. Siku hiyo hatukula. Hiyo ilikuwa adhabu yangu ya kucheza na watoto wa jirani. Ukimya mkubwa ulitawala nyumba yetu siku hiyo. Baba ndiye aliyeongea, akielezea matarajio ya Bwana kwa familia yetu. Usiku sikulala. Njaa ilinisumbua sana. Ilinibidi kuvumilia. Wadogo zangu walishindwa kuvumilia. Walikesha kulia. Mimi nilijitahidi sana. Labda ufalme aliozungumzia baba ulikuwa muhimu kuliko chakula. Sikuacha kushangaa ikiwa Mungu alikuwa mkali kama alivyokuwa baba. Je, alifoka kwa hasira kama alivyofanya baba? Je, aliwalaza watu njaa? Siku iliyofuatia ilikuwa siku mbaya kwangu. Nilishindwa kushirikiana na wenzangu wakati wa michezo shuleni. Uso wangu ulikuwa umevimba sana. Wenzangu wawili walinicheka. Hao hata ni wenzake kweli?
Wenzangu wawili walinicheka. Nilishindwa kujizuia. Nilishinda kulia siku hiyo. Nakumbuka mwalimu wetu aliniita kando baada ya darasa letu kumaliza michezo. "Susan, mbona uso umekuvimba hivi?" "Nilipigwa jana jioni." "Na nani?" "Baba." "Kwa sababu gani?" "Nilicheza na watoto wa jirani." "Hilo tu?" "Amesema kuwa hatuna ruhusa ya kucheza nao." "Kwa sababu gani?" "Wao si watoto wa Kikristo." Aliniangalia kwa huruma, huku akinipapasa-papasa mabegani na kunisihi niache kulia. Alikuwa mwalimu mzuri huyu na sote tulimpenda. Hakuwa na mazoea ya kutupiga. Hakutukasirikia kama alivyofanya baba. Jioni hiyo, niliporudi kutoka shuleni, nilipewa kazi maalum. Hivyo ndivyo alivyoita baba. Ilinibidi kuidurusu Sala ya Bwana. Ilikuwa ndefu ila sikuwa na la kufanya. Ilinibidi kuidurusu japo kwa kujigagamiza. Nilimwogopa baba kuliko nilivyomwogopa mwalimu. Nilihiari kuitelekeza kazi ya masomo. Walimu wasingenipiga sana kwa kuitelekeza kazi hiyo. Lakini baba, labda angeniua kama ningeshindwa kuisoma kwa ghaibu Sala ya Bwana. Haikunichukua siku 2. Niliweza kuisoma kwa ghaibu sala hiyo. Baba alinifurahia. Jumapili iliyofuatia nilitakiwa kuisoma sala hiyo mbele ya wazee wa kanisa. Wote walinisifu. Walimpongeza baba kwa kuiongoza familia yake ilivyopasa. Nilitamani kuendelea kumfurahisha. Kitabu? Oh. Safari Ant is back. Ndo huyu. Ooh, crawling. Kitabu ni what? Ui. Nguvu ya Sala, kaandikwa na K.W. Wamitila.